Ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2024, ninayo furaha kubwa kukukaribisha katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi. Mpendwa msikilizaji, ukiendelea kusikiliza JHOPE Media inakutangazia kutoka mjini Kahama. Jina langu naitwa Prince E. Asubuhi ya leo somo letu linaitwa Wakala katika Ukombozi. Tuombe. Baba Mtakatifu na Mungu wetu, ni neema yako peke yako ambayo inatufanya sisi kuweza kuwa hai asubuhi hii ya leo. Asubuhi hii tunaenda kujifunza maneno yako. Tafadhali tufunulie akili zetu ili tukapate kuelewa maandiko haya kulingana na ufunuo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen.
Amesikia na atatenda, atakulinda na uovu. Yape mgongo, yape mgongo, yape mgongo, hayana nguvu kwako tena. Amesikia, amesikia na atatenda, atakulinda na uovu.
Warumi 5 mstari wa 5 maandiko anasema, na tumaini halitayarishi, kwa maana ya pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa asili moyo ni mwovu, na ni nani awezaye kutoa kitu kilicho kisafi kitoke katika kichafu? Hapana awezaye. Ayubu 14 mstari wa 4. Hakuna uvumbuzi wa mwanadamu unaoweza kuleta tiba kwa nafsi itendayo dhambi. Chemchemi ya moyo lazima isafishwe kabla vijito kuwa safi. Yeye ambaye anajaribu kufika mbinguni kwa matendo yake mwenyewe katika kutunza sheria, anajaribu kitu kisichowezekana. Hakuna usalama kwa mtu ambaye ana dini ya kisheria tu na namna ya utauwa. Maisha ya Mkristo sio marekebisho ya uboreshaji wale ya zamani, bali ni mabadiliko ya asili ya zamani. Kuna kifo kwa nafsi na dhambi na maisha mapya kwa pamoja. Mabadiliko haya yanaweza kuletwa tu na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Roho ndiye anayefanya yale ambayo yamefanywa na mkombozi wa ulimwengu. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu moyo unatakaswa. Kupitia kwa Roho Mtakatifu waumini wanakuwa washirika wa asili ya uungu. Kristo ametoa Roho wake kama uwezo wa Mungu ili kushinda mielekeo yote ya kurithi na iliyokuzwa ya uovu na kukazwa tabia yake mwenyewe juu ya kanisa lake. Roho wa Mungu katika kazi yake katika moyo wa mwanadamu ni kama upepo ambao hauonekani, lakini athari zake zinaonekana na kuhisiwa. Nguvu hiyo ya kuzaliwa upya ambayo hakuna jicho la mwanadamu inayoweza kuiona huzalisha maisha mapya katika nafsi, inaumba kiumbe kipya katika sura ya Mungu. Wazembe na watukutu wanakuwa wazito, walio wagumu wanatubu dhambi zao na wasioamini wanaamini. Mcheza kamari, mlevi, mwasherati, huwa thabiti, mwenye kiasi na safi. Mwasi na mkaidi anakuwa mpole na mfano wa Kristo. Tunapoona mabadiliko haya katika tabia, tunaweza kuhakikishiwa kwamba nguvu ya Mungu ibadilishayo imembadilisha mtu kikamilifu. Yule amtegemeaye Yesu kwa namna rahisi, imani kama mtoto imefanya kuwa mshirika wa asili ya uungu kwa njia ya wakala wa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, na hadi kufika hapa tunakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo ambalo linasema wakala katika ukombozi. Mimi naitwa Prince E, nikutakie siku njema na Mungu akubariki.
Kulinda na uovu. Mungu ni zaidi ya fedha, majirani, hata ndugu.
Ndugu, marafiki,